Kuna watu wametuzunguka. Jeshi lililotuzunguka Elisha ni kubwa mno. Ngoma imeitika. Jeshi lililotuzunguka ni kubwa mno, tunakufa. Gehazi anamwambia Elisha, Elisha anamwambia Gehazi, Gehazi, itazama. Gehazi anamtazama Elisha, Elisha anamkazia uso Gehazi, anamwambia Gehazi, tazama. Gehazi yuko tu analialia, anasema hapa leo tunakwenda. Gehazi, Elisha anamwambia sikiliza, walio upande wetu, walio upande wetu, walio upande wetu ni wengi kuliko hao maadui. Walio upande wetu ni wengi kuliko hao maadui. Uweza wa Mungu ulio juu yetu ni mkubwa kuliko hilo tatizo. Linakuogopesha tu, naliambia halina muda, lipishe njia. Mungu wetu ni mkubwa. Imeandikwa katika Zaburi ya 46, Mungu kwetu ni kimbilio na msaada unaonekana tele wakati wa shida. Hatutaogopa ijapobadilika nchi, ijapotetemeka milima maoni mwa bahari, hatutaogopa. Gehazi anacheki, anasema, anaambia Bwana unasemaje? Elisha anamwambia sikiliza, ngoja sasa wewe nikutoe ujinga wako. Sema Bwana mpe kuona. Mpe kuona. Alipoona tu akasema kweli kweli kweli, imeandikwa katika Warumi, Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Aya, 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 no matter, haijalishi ikoje, mimi ninachojua Jehova akiwa upande wetu, aya, akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Hey, hey, hey. Nasema hivi, huo ugonjwa usikie, kama Bwana yuko upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Kama Bwana akiwa upande wetu, achana na mtu ambaye Bwana yuko naye. Ukishindana na mtu ambaye Bwana yuko naye utakufa haraka. Ndio maana huku duniani